Nyumba yangu, maisha yangu, hii ni yangu, ndugu yangu. Oh, oh, oh. Imejengwa kwa ubora, ni imara, inanipara, pia ni salama.
Katika kuhakikisha tunawapatia wananchi makazi yaliyo bora, Shirika la Nyumba la Taifa tumekuja na miradi miwili ambayo ipo mkoani Dodoma.
Naam, mtazamaji anaitwa Bi Mariam Chisumo ambaye yeye ni afisa mauzo kutoka Shirika la Nyumba la Taifa na shughuli zake hasa anazifanyia NHC Dodoma. Nimemkaribisha leo katika kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba ili aweze kutujuza ni kwa kiasi gani Shirika la Nyumba la Taifa mpaka sasa limefanikiwa na lina mpango gani kuhakikisha linaendelea kuwapatia hususan watumishi, lakini pia hata wafanyabiashara na wajasiriamali ambao sasa wanatekeleza majukumu yao katika jiji la Dodoma. Jina langu naitwa Domina Romanyila. Karibu sana mtazamaji katika kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kwa siku hii ya leo. Mariam, karibu sana katika kipindi, na kama ambavyo umetujuza kabla ya kuanza kipindi chetu, sasa tueleze kwa kina sasa Shirika la Nyumba la Taifa mpaka sasa limefanya yapi kuhakikisha yanawasaidia wananchi sana katika sekta ya makazi? Wewe unafahamu kwamba watumishi walio wengi baada ya kuhamishiwa huku Dodoma, lakini tusiwasahau wajasiriamali na wafanyabiashara na hata watu wengine ambao wamekuja Dodoma. Sasa uhitaji wa nyumba za makazi ni mkubwa sana. Kwa upande wa NHC hali iko vipi?
Kama unavyojua, serikali ilivyochukua uamuzi wa kuhamia Dodoma, Shirika la Nyumba lilikuja na mradi ambao unaitwa Iyumbu. Kama unakumbuka, mradi huu ulikuwa na nyumba 300 na zote ziliisha kutokana na uhitaji wa Watanzania au wananchi ambao wanahitaji makazi. Lakini pia hatukuishia hapo, tulikuja tena na mradi mwingine wa nyumba 1,000. Kwenye zile nyumba 1,000 tulijenga nyumba hizo 100 Chamwino, lakini pia tukajenga nyumba 300 Iyumbu na zote zilikwisha. Kama tunavyojua uhitaji wa nyumba huko mkubwa, tulikuja tena na mradi mwingine ambao unaitwa Medeli Samia Scheme. Ule mradi na wenyewe tulijenga nyumba 160 tumejenga kwa sababu ni mradi ambao unaendelea sasa hivi, na wenyewe tumemaliza. Hatujaishia hapo, tumekuja tena na miradi miwili ambayo tutajenga Iyumbu na tutajenga Jedengwa.
Aha. Ilikuwepo hapo awali na inaendelea kuwepo na inaendelea kuletwa mingi zaidi ili kuwasaidia wale wanaohitaji kumiliki nyumba. Na tukiangalia ni katika malengo ya shirika, lengo la kwanza kuwa kiongozi katika uendelezaji wa milki, hili unakubaliana nami? Lakini inaonekana nyumba zote ambazo zinajengwa hapa Iyumbu zote zinauzwa, zote zinauzwa. Hakuna mpango wa kujenga nyumba au hamna mpango ambao mnajenga nyumba kwa ajili ya kupangisha?
Kwa sasa nyumba za kupangisha tuseme kutokana na huo uhitaji, kwa sababu wananchi wanatofautiana vipato, sio wote wanaweza kununua nyumba. Kati ya zile nyumba pale Iyumbu kuna baadhi tulijenga na tukazipangisha.
Na je, kwa sasa Shirika la Nyumba la Taifa liko katika mpango wa mpangaji mnunuzi, mnazipangisha hizo ambazo mmezipangisha, mnawaruhusu wapangaji walioko ndani waweze kuzinunua?
Mpango upo wa tenant purchase ambayo zinapatikana Tanzania nzima, hasa kwenye wilaya. Unaupata huo mpango wa kununua, unalipa kidogo kidogo. Na huu mpango unaweza ukalipa miaka 5, miaka 10 mpaka 15. Kwa hiyo ukifika kwenye ofisi zetu utapewa payment plan ambayo utakuwa inakuwezesha wewe kulipa kwa kila mwezi, lakini utaanza na ile asilimia 10 ya mwanzo, then utaendelea kulipa kidogo kidogo mpaka utakavyomaliza.
Mariam, kipindi kimejikita hapa Dodoma baada ya kuona wananchi walio wengi hususan watumishi wa serikali wanatamani sana kuwa kati ya wengi ambao tayari wanamiliki nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa, na umetueleza hapa kwamba sasa NHC imekuja na mpango kabambe, miradi takribani miwili mikubwa ya nyumba za makazi.
Ni fursa hii ambayo uitumie kuzungumza na watazamaji wetu ili uweze kuwaeleza kwa kina kuhusiana na hii lulu mlioileta ya nyumba katika jiji hili la Dodoma.
Tukianza na mradi wa nyumba 100 ambazo zinapatikana Iyumbu katika ule mpango wa skimu ya Samia scheme, then kwenye Iyumbu tutajenga nyumba 100. Kwenye hizi nyumba 100 tutakuwa na 3 bedroom na 2 bedroom. Kwenye 3 bedroom tutakuwa na unit 20 ambayo hizi nyumba tutajenga kwenye ukubwa wa square mita 118. Lakini pia tutakuwa na 2 bedroom ambazo hizi nazo tutajenga kwenye ukubwa wa square mita 81. Ukilinganisha hizi nyumba kwenye mradi uliopita tulikuwa na 2 bedroom na 3 bedroom. Kutokana na uhitaji na tunasikiliza wateja, tumeamua zile 2 bedroom za mwanzo zilikuwa na 75%, square mita 75. Lakini sasa hivi tunasikiliza, tumesema tunasikiliza wananchi ni nini wanakihitaji. Tumekuja tena na 2 bedroom ambayo itakuwa na ukubwa wa square mita 81. Lakini pia tumesema tutakuwa na hizi nyumba za square mita 118 ambayo ni 3 bedrooms. Hizi pia ukiangalia zile za mwanzo square mita zilikuwa chini, lakini sasa hivi tumekuja na square mita ambazo zimeongezeka kidogo. Ya? Lakini pia nyumba hizi tumeenda kuzi modify zaidi. Tutakuwa na Kuziboresha zaidi ya.
Kuziboresha.
Kwa hiyo na zenyewe tutakuwa na balcony, zile sehemu ambazo mtu unaweza ukapumzika kwa nje.
Kupumzika.
Ya. Kwa hiyo zote utapata sehemu za jikoni, master, ya, na sitting. Zote utapata hizo sehemu za mapumziko kwa nje kwa nyumba zote. Lakini nyumba hizi utapata pia kutakuwa na master. Zote zinakuwa na master bedroom. Yeah.
Sasa katika huu mradi ambao umetuambia wa Iyumbu, nyumba hizi ambazo zinajengwa hapo 100, kuna vitu gani vya utofauti?
Aha. Kwenye hizi nyumba kwanza tunajenga, tumesema ni magorofa ambayo yatakuwa ni tutajenga ile floor ya chini ambayo ni ground floor, afu zitaenda floor 4 juu. Sawa? Lakini kwenye hizi nyumba tutapata pia, kwa vile ni magorofa, tutaweka standby generator, utapata garden na utapata maeneo ya kuchezea watoto kwenye mradi, ya michezo, ya.
Maeneo ya michezo. Ambayo hii inakuwa ni tofauti na miradi ambayo tayari ilikwishatekelezwa hapo awali.
Yes.
Kwa hiyo yale ambayo ulikuwa unasema namna ambavyo shirika linaendelea kuboresha kila uchwao, hii Iyumbu ni mojawapo.
Mojawapo, ya.
Haya, kwa upande wa mradi wa Jendegwa ambao umetueleza nao kwamba ni mradi wa nyumba ambazo zinajengwa 200 na
Tunajenga nyumba 300.
Karibu.
Yeah. Kwenye huu mradi pia tumeendelea kusikiliza maoni ya wateja. Hapa tena tumeenda tumeboresha zaidi kwenye hizi nyumba. Kwanza tunaenda floor 9. Tunapanda juu floor 9. Kwa hiyo utapata ile floor ya chini, alafu tunaenda floor nyingine 9. Kwa hiyo jumla tunapata floor 10. Kwenye hizi nyumba na zenyewe zinatofautiana. Kuna 3 bedroom, kuna 2 bedroom na kuna chumba kimoja. Inamaanisha kuna vyumba vitatu vya kulala, vyumba viwili vya kulala na chumba kimoja cha kulala. Na ukubwa nao unatofautiana. Yaani tunaendelea tena kuboresha zaidi. Hizi za 3 bedroom tunajenga za square mita 118. Ni kama kule Iyumbu.
Za vyumba vitatu hizo.
Vyumba vitatu. Lakini tumeimodify. Kule tulisema balcony, zile sehemu za mapumziko ziko 3. Lakini hapa utapata ziko 5. Vyumba vyote vitatu utapata balcony, sitting utapata balcony na kitchen utapata balcony. Kwa hiyo unapata 5 balcony. Kwa hiyo kila mahali unapoenda kusimama utaona view ya Dodoma. Lakini pia tuna 2 bedroom. Hizi 2 bedroom zina square meter 96.
Vyumba viwili.
Vyumba viwili. Ukilinganisha na kule Iyumbu ilikuwa 2 bedroom ina square meter 81, lakini hapa tunaenda square meter 96. Unaona kabisa tumezidi tena Kutanua ule wigo wa kubwa wa nyumba. Lakini pia kwenye hizi two bedroom tuna square mita 102. Tunaenda square mita 102. Utofauti wake ni kwamba hii ya 96 ukubwa wa ile nyumba utapata zote ni master, yaani vyumba vyote utapata zina choo na public toilet na ile closed kitchen, yani jiko ambalo limefunga hauoni ukiwa umekaa sebleni. Lakini pia ukija hii 102 lakini ni two bedroom yenyewe utapata master ni moja, ila unakuja sasa utofauti wake sebule inakuwa ni kubwa na jiko linakuwa kubwa, na pia unapata yale maeneo ya mapumziko kama zile tulivyosema awali. Lakini pia tuna one bedroom, tumewaconsider wale vijana ambao ndio wanahamia wanaanza maisha.
Ambayo ndio hii mnayoita studio, ambayo ipo kule
Studio tofauti na studio. Studio ni nyingine na hii one bedroom ni nyingine.
Nyingine.
Studio unakuta ni chumba kimoja ambacho unakuta kina kila kitu pale, yani jiko, sehemu ndogo ya jiko, unapata chumba, unapata na choo. Lakini one bedroom inakuwa ni nyumba ambayo imekamilika, utapata ina sebule, ina chumba na pia ina jiko. Kwa hiyo unaona na Ehe.
Utofauti.
Lakini choo chake kinamwezesha huyu mwenye chumba kimoja aweze kuaccess choo, na hata akipata mgeni, huyu mgeni anaweza akaenda kwenye kile choo. Kwa hiyo tumezimodify tofauti na kule Samia ya Kawe. Yeah.
Lakini sasa pamoja na maboresho haya ambayo mmeyafanya, ni naona mmewasikiliza zaidi wateja ambacho wanahitaji. Kwani kila mara ni chumba kimoja, vyumba viwili, vyumba vitatu? Hakuna wateja wanaotaka vyumba vinne?
Pia hizo zipo, lakini sio kwa hapa Dodoma. Nyumba kama hizo zinapatikana Dar es Salaam, ambazo hizi nyumba utaipata kwenye mradi wa 7-Eleven Kawe, kuna 4 bedroom, lakini pia tulikuwa na 4 bedroom Morocco. Bahati nzuri mwitikio ulikuwa ni mkubwa kwenye Morocco, zile nyumba zote tuliuza. Lakini pia tunatoa rai kwa Watanzania ambao wanahitaji hizi 4 bedroom bado zinapatikana katika mradi wa 7-Eleven.
Aha, 7-Eleven ipo pia, eh?
Yeah.
Haya, tunapojikita hapa Dodoma, tumeangalia Iyumbu, tumeangalia Njedengwa, si ndivyo? Na tayari utekelezaji wa mradi unaendelea kwa sasa. Hebu tuende tuzungumze na mmoja kati ya wahandisi wanaotekeleza mradi huu.
Kwa majina anaitwa Anastasi Rwabutaza, ni land surveyor kutoka Shirika la Nyumba ya Taifa, idara ya DC. Hapa tupo Iyumbu kwenye mradi wetu wa Iyumbu Phase 2. Tupo kwenye kiwanja namba 314, kiwanja chenye ukubwa wa ekari 2.5. Zoezi linaloendelea kwa sasa ni setting out. Tunafanya setting out ya majengo matano, majengo manne ya 2 bedroom, jengo moja la 3 bedrooms. Tunachofanya kwenye setting out sasa ni pad foundation, ni msingi wa padi. Naam, baada ya kufanya pad foundation, kitakachofuata hapo ni excavation ya hizo padi kwa ajili ya kuanza ujenzi rasmi. Na kazi hii tunaifanya kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa, ni differential GPS ambazo zinamilikiwa na Shirika la Nyumba ya Taifa. Kwa hiyo data za kufanya setting out huwa tunazirelate na mchoro wa ma-architect na watu wa structure. Kwa baada ya kukusanya hizo data ni tukaja site moja kwa moja kwa ajili ya kuanza kufanya setting out kama inavyoonekana. Hii setting out ya foundation, especially hii pad foundation, huwa inaanzia kwenye mchoro wa structure unaorelate na architectural drawings. Hiki kifaa tunachotumia huwa kinahakikisha kwamba ile design ambayo ipo kwenye structure na architectural drawings inaendana kiuhalisia, una implement site kama ilivyokuwa designed. Ndio maana ukiangalia majengo mengi ya Shirika la Nyumba yamenyooka. Hatujawahi kusikia jengo lolote la Shirika la Nyumba limeanguka kwa sababu ya kupinda au kutokuwa katika alignment sahihi. Kwa hiyo baada ya mimi kufanya setting out hii, inawarahisishia sasa maengineer na maarchitect kuja sasa kuanza ujenzi rasmi pasipokuwa na mashaka yoyote, kwa sababu mchoro umeenda sawa sawa na ulivyotekelezwa hapo ardhini.
Baada ya kumsikiliza mhandisi, hebu tueleze sasa, kwako tunarejea tena Bi Mariam, katika mradi wa Njedengwa, tueleze ni mradi wa namna gani, na kama ambavyo umetueleza kwa upande wa Iyumbu, ili hata yule anayetaka kununua aone utofauti na ajue wapi sasa pa kukimbilia au wapi panamfaa kwa yeye.
Katika mradi huu kwanza utapata reserve tank. Kwa hiyo tutaweka tenki kubwa pale,
Tenki la akiba ya maji.
Yes, ambayo hapo sasa watu watapata maji ya kutosha. Kwa hiyo hakutakuwa na shida ya maji. Then tutaweka standby generator kutokana na kwamba hizi nyumba zinaenda floor 9 ili kumrahisishia huyu mtu kufika nyumbani kwake.
Kwake.
Lakini pia kutakuwa na michezo ya watoto, kutakuwa na hizi playground na pia tutakuwa na basketball areas zitakuwepo.
Uwanja wa mpira wa kikapu.
Yes. Nazo zitakuwepo pale. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni zuri kwa Mtanzania yoyote kuishi hapo. Lakini pia uliniuliza kwamba kuhusu jinsi ya kuzipata hizi nyumba. Mtu anafanyaje kuzipata? Utaratibu wetu ni mrahisi sana. Kwanza unafika kwenye ofisi zetu za shirika. Shirika la Nyumba zina ofisi kila mahali Tanzania. Lakini pia unaweza ukaingia kwenye website yetu ambayo ni www.nhc.co.tz. Huko kote utapata. Lakini pia tuna namba zetu za simu ambazo ni 0762 17 11 16. Hizo utatupata. Lakini pia kwa huyu mteja unaweza ukalipa angalau malipo ya awali 10%. Utaanza na 10%. Kiasi kinachobaki kutokana na ile miradi ambayo inaanza, utaratibu unabadilika kidogo, huwa tunafanya pre-selling. Unalipa malipo hata kabla ya mradi. Kwa hiyo utakuta labda mradi ni wa miaka 2, tutakupa miaka 2 ya kulipa kidogo kidogo. Lakini pia tumeangalia pia kuna mteja mwingine hawezi kulipa ndani ya ile miaka 2. Kuna utaratibu wa kwenda benki, unachukua mkopo. Tuna benki washirika zaidi ya 20. Kwa hiyo ukifika kwenye ofisi zetu tutakuelezea hizi benki ni benki gani, zinapatikana wapi, ili uende ukapate mkopo, then utalipa. Benki zitatupatia sisi ile pesa, then wewe utalipa kulingana na miaka ambayo mtakuwa mmekubaliana na benki yako. Lakini jambo ambalo ni zuri zaidi, hizi benki, kwa sababu kuna vijana ambao ndio wanaanza labda maisha, au kuna mtu ambaye anahitaji kumiliki nyumba ila hana asset. Sisi National Housing tumewa consider hao watu wa namna hiyo, then National Housing inatoa ile nyumba kama asset collateral ambayo benki
Dhamana.
Dhamana. Then benki itatupatia sisi ule mkopo wako. Yeah.
Tufafanulie kwa upande wa yule mwananchi ambaye yeye anatakiwa kulipa kidogo kidogo na ni ndani ya miaka 2, kwa sababu labda mradi unatekelezwa ndani ya miaka 2. Huyu mwananchi kwa mfano, imetokea mradi umekamilika, tayari alikuwa akilipa kidogo kidogo tangu mlipoanza kumkata ama kuleta malipo yake. Bahati mbaya ikatokea mradi umekamilika na yeye hajamaliza, inakuwaje?
Aha. Sasa sisi wateja wetu huwa tunawafanya tuwe nao karibu, yaani kila hatua ya mradi tunakuwa tunamjulisha na mteja huyu analipa. Ikitokea mradi umekamilika na huyu mteja let's say yuko kwenye asilimia labda 80, huwa tunafanya zile extension, tunamuongezea, anaomba mteja anaomba kwa National Housing kwamba nimefikia hapa na hiki kiasi nataka kumaliza labda ndani ya miezi 2. Tunatoa nafasi kwa mteja wa design hiyo kuongezewa muda. Sio wote, kuna wale wateja ambao labda Tunaona wako slow kwenye malipo na wenyewe tutawatreat tofauti na huyo. Yeah.
Hebu lifafanue kwa undani zaidi hapo ambapo unasema si wote.
Kuna mteja, sio wote ambao tunawaongezea. Let's say mteja toka labda ameanza kulipa ana 10%, ingawa huwa hawatokei wateja wetu wengi huwa wanalipa. Ikitokea mtu wa design hiyo, naye either tunamshauri labda aende kuangalia, kwa sababu miradi iko mingi, labda huu mradi umeonekana kwake ni labda ile amount ni kubwa ya price, si ndio? Lakini tuna miradi mingine ambayo price ziko chini, ambazo yeye labda zitamfaa kulingana na payment plan yake. Kwa hiyo tutamshauri hamie kwenye ule mradi mwingine, then ile nyumba, kwa sababu labda nyumba zitakuwa zimekamilika na uhitaji ni mkubwa, tunawapa wale watu ambao wanakuwa wako kwenye waiting ile nyumba yake. Yeah. Lakini kama mteja ameshindwa kabisa, ameshindwa kabisa, yani tumeongea naye ameshindwa kabisa, huwa tunamrudishia pesa yake. Yeah.
Na ikitokea hivyo, hatuombei, imetokea bahati mbaya na akawa labda na rafiki yake ambaye au ndugu yake ambaye anatamani pale alipoishia yeye aendelee huyu mwingine, hii inaruhusiwa? Na makubaliano yanakuwaje hapo kati yenu NHC mauzo na huyu mteja wenu?
Hii haikubaliki. Kwa labda kwa huyo mtu wa design hiyo hatuletee huyo ndugu yake, then tuanze naye prosesi zote za mauzo. Lakini pia tutaangalia hakutakuwa na watu wengine ambao wanahitaji nyumba, kwa sababu National Housing kutokana na miradi yake kuwa mizuri huwa tunauza zaidi. Yaani unaweza kusema labda nyumba ziko 100, unaweza ukakuta wateja wanalipa zaidi, kwa hiyo tunawaweka kwenye waiting. Kama huyu mteja analeta ndugu yake, tutaangalia je, wale waliokuwa kwenye waiting wote wamepata? Then yule tutamshauri a withdraw pesa yake, nyumba ibaki wazi, then tutampa huyo ndugu yake anaohitaji hiyo nyumba. Yaani process tena zinaanza mwanzo, sio juu kwa juu, yani wanapeana juu kwa juu, hiyo haturuhusu.
Na hawa ambao unasema kwamba mnawaweka katika mpango wa kusubiri, na ikitokea mradi ambao mlikuwa mmedhamiria tayari, wote wale ambao walikuwa wakilipa kidogo kidogo wamefanikiwa, wale wa kusubiri na wao waliweka pesa yao, haviwezekani tena. Hapa watu wa mauzo mnafanya nini?
Ikitokea hivyo, tunarudi tena National Housing, tunajenga, yani tunajenga na kujenga tena. Kwa hiyo ikitokea kama hivyo, hao wateja tumesema huwa tunawasiliana na wateja. Kwa hiyo mteja anakuwa aware na nini kinachoendelea. Kwa hiyo hao wateja either tuwapeleke kwenye mradi mwingine, kama huyu mteja atakuwa willing kwamba hii nyumba kwa vile nimekosa kwenye mradi huu nipeleke kwenye mradi mwingine, tunaruhusu, anaruhusiwa kufanya hivyo. Lakini kuna mteja mwingine anasema mi tena sitaweza kusubiria mradi mwingine, tunachofanya ile pesa yake yote anarudishiwa.
Kwani wanapokuwa wanalipa mnakuwa mnawaambia kwamba ikitokea sasa bahati mbaya hajatokea ambaye ameshindwa, basi wewe tutakurudishia fedha yako?
Yes. Toka mwanzoni mteja anakuwa anajua taratibu zetu. Taratibu zetu ziko wazi, hakuna kuficha, hakuna kona kona. Kwa hiyo unavyokuja tunakwambia taratibu zetu ni hivi na hivi, na most tunakutana na maswali kama hayo ya wateja. Tunakuwa wazi kuwaelezea kwamba ikitokea kama hivi tutafanya hivi, ikitokea hivi tunafanya hivi.
Kwa ufupi, Mariam, tumezungumza hapa, kuna mradi Yumbo, kuna mradi Njedengwa katika jiji la Dodoma. Anataka nyumba mwananchi sasa. Ametufuatilia, amesikiliza, anatamani kuipata hiyo nyumba. Taratibu zikoje?
Taratibu, anafika ofisini, kwenye ofisi yoyote ya National Housing, atakutana na afisa mauzo na masoko, watamhudumia. Kuna form, kutokana na huu mradi ndio tumeuanza. Kwa hiyo atapewa form, atachukua ile form, atajaza, atairudisha, then tutampa control number ili aweze kwenda kuilipia nyumba yake.
Baadhi ya wananchi ambao Wapo ambao mara nyingi tunakutana nao na wengine wakiwa wanauliza maswali, mradi umekwisha kamilika. Tuchukulie mfano Samia Housing Scheme Kawe. Mradi umekwisha kamilika, mtu anapoona yale majengo yamesimama vile na akafahamu ni ya Shirika la Nyumba la Taifa, chapu yeye anataka kufika NHC na kuweza kulipa ili aweze kujipatia nyumba. Hawa hebu wape utaratibu au waeleze pindi tunapotekeleza miradi yetu kwa upande wa mauzo, hatua za awali ambazo mtu anatakiwa kuzifuata ni zipi unapoona kitu kinajengwa mahali fulani?
Sisi Shirika la Nyumba tuna sera ya pre-sale, yaani mteja ananunua kabla ya jengo. Kwa hiyo ukiona jengo limekamilika, ulivyosema kwamba Samia pale Kawe, Dar es Salaam, unakuta tayari tumeshauza. Kwa hiyo unaweza ukaja sasa hivi ofisini tukakwambia zile nyumba zote zimeisha na ukashangaa pale tuna nyumba 580 units na zote tulishauza kitambo. Kwa hiyo kwa mteja wa design hiyo, wateja wetu tunawashauri kila ukiona jengo la National Housing, fika kwenye ofisi zetu mapema, tembelea website zetu, then upate taratibu namna ya kumiliki nyumba yako katika Shirika la Nyumba la Taifa.
Kwa hiyo sera yenu ya pre-sale unasemaje?
Pre-sale unaanza kulipa kabla ya mradi kuanza. Tunatangaza, let's say hizi nyumba za Njedengwa na Iyumbu tumeanza kuzitangaza. Katika hiki kipindi Watanzania watakaoona tunawakaribisha, then wanafika ofisini wanapata taratibu ili tusikusahau.
Haya.
Yeah.
Anaitwa Bi Mariam Chisumo, yeye ni afisa mauzo wa Shirika la Nyumba la Taifa kutoka NHC Dodoma, kama ambavyo umemsikiliza, lakini pia umemsikia mhandisi ambaye anatekeleza mradi. Natumai wewe mwananchi unatamani sasa kushuhudia kwa macho kile ambacho tumekizungumza kupitia kipindi hiki. Hizi nyumba zinazojengwa, mradi umekwisha anza, umefikia wapi? Na je, mpaka sasa mradi huu mahali ulikofikia, ni lini nyumba hizi zinakwenda kukamilika? Tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea tutakwenda kuzungumza sasa na wale wahandisi wanaotekeleza hii miradi miwili tuliyoizungumzia, Iyumbu na Njedengwa. Kipindi Maisha ni Nyumba, endelea kwa pamoja nasi.
Kwa jina naitwa Engineer Junior Nyawaya, mhandisi msaidizi katika mradi wa Samia Housing Scheme Iyumbu Urban Apartment. Huu ni mradi wa majengo matano, kwa maana majengo manne ya 2 bedroom na jengo moja la 3 bedroom. Mradi huu una square mita za mraba kwa maana ya site nzima square mita 10,000. Kila jengo lina square mita zake za mraba tofauti, kwa maana ya 2 bedroom lina square mita za mraba 375, ambao jengo hilo litakuwa lina apartment 4 kwa floor, kwa maana jengo zima litakuwa lina total apartment ya apartment 20, na 3 bedroom lina takriban square mita 500, kwa maana na kila floor linakuwa lina apartment 4, hivyo kwa jengo litakuwa lina apartment 20. Mradi huu ni mradi ambao takriban utafanyika takriban miaka miwili, kwa maana tumeanza rasmi mwezi wa 11, hivyo mpaka ndani ya miaka miwili utakuwa umekamilika. Katika mradi huu kuna baadhi ya vitu ambavyo vitaonyesha utofauti tofauti na miradi mingine ya awali ambayo National Housing ishawahi kuifanya. Kama mnavyoona, eneo tayari limeshapimwa na surveyor tayari ameshafika katika kuseti majengo yetu. Hivyo baada ya surveyor kumaliza kazi yake, tutaanza uchimbaji wa majengo yetu haraka iwezekanavyo tuweze kukimbizana na muda. Pia kama mnavyoona, tumeshaanza uzalishaji wa matofali. Tuna takriban matofali 30,000 mpaka sasa ambayo yako tayari muda wowote kuanza kuingia katika ujenzi wa mradi.
Na mtazamaji, namna hii kama ambavyo unaona ndivyo shughuli ambazo zinaendelea katika eneo hili la Njedengwa, ambapo Shirika la Nyumba la Taifa mahali hapa linajenga majengo 7 ambayo yatakuwa na nyumba zipatazo 300. Nami nashiriki kidogo katika kazi hizi za kuhakikisha matilio iko ya kutosha, matofali namna hii. Haya. Na mtazamaji, kama ambavyo tulikueleza, kwa sasa Shirika la Nyumba la Taifa katika jiji hili la Dodoma liko na mpango kabambe wa kuhakikisha linaongeza idadi ya nyumba za makazi tofauti na zile ambazo zilikuwa awali. Tutamsikiliza Bi Mariam Chisumo ambaye ni afisa mauzo akituelezea fursa zipo na bado nyumba zinapatikana, zinajengwa kwa sasa, ili basi wewe uweze kumiliki nyumba yako. Kutoka katika eneo hili la Njedengwa ambapo zitajengwa nyumba 300 jijini Dodoma. Jina langu naitwa Domina Rwemanyila. Panapo majaliwa tutakutana juma lijalo katika kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa.